Mheshimiwa Mwenyekiti, zabuni ya ujenzi wa barabara ya Omugakorongo Kigarama hadi Murongo yenye urefu wa kilomita 110, sehemu ya Murongo hadi Businde kilomita 53.4 imetangazwa upya baada ya zabuni ya awali kukosa makandarasi wenye sifa. Zabuni mpya ilitangazwa tarehe 6 Oktoba 2024 na kufunguliwa tarehe 12 Desemba 2024. Kwa sasa kazi ya uchambuzi wa zabuni inaendelea na inatarajiwa kukamilika katikati ya mwezi Februari mwaka huu wa 2025, na baadaye hatua za kumkabidhi mkandarasi zitaendelea. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na swali la kwanza, ni kweli kwamba barabara ya Murongo mpaka Omugakorongo ndo barabara kuu ambayo inaunganisha Tanzania na Uganda kupitia Kyerwa, na tayari tumeshatangaza kipande cha pili, kipande cha kwanza ambacho tuko kwenye hatua za mwisho za manunuzi. Lakini kwa kipande cha pili tumeshakamilisha usanifu na tunaendelea kutafuta fedha ili tuweze kukamilisha kilomita zote 110, tukiamini kwamba baada ya kukamilisha basi upande huo tutakuwa tumekamilisha trunk road kama ilivyo sera yetu ya kuunganisha kwa kiwango cha lami barabara zinazounganisha nchi na nchi. Na kuhusu barabara aliyotaja ya pili ambayo ya Omurushaka Nkwenda, tayari tumeshalipa mkandarasi na taarifa nilizo nazo ni kwamba mkandarasi yuko kwenye hatua za maandalizi ya awali kwa maana ya mobilization, na kama kutakuwa na changamoto ya kuchelewa kwa sababu tulishamlipa, basi mheshimiwa mbunge tuweze kuona naye ili tuhakikishe kwamba tunamsimamia, ameshalipwa aweze kwenda site na kuanza kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya daraja la Kisorya Rugezi na barabara unganishi ya Nansio Rugezi yenye urefu wa kilomita 11. Ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara unganishi kutoka Nansio hadi Rugezi yenye urefu wa kilomita 7 umeanza mwezi Februari 2024. Aidha, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa daraja. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Daraja hili kama nilivyosema tulishalisanifu, ni daraja refu ambalo linavuka ziwa Victoria lenye zaidi ya kilomita 100. Na serikali kwa kuona kwamba itachukua muda, ndio maana iliamua kujenga kivuko kipya kikubwa ambacho kiko kwenye hatua za mwisho kabisa kwa ajili ya kuunganisha Ukerewe na Bunda. Na kwa sasa nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tumekuwa tunatenga, na hata mwaka unaokuja tutatenga kwenye budget fedha ya kuanza ujenzi wa daraja hili la Kisorya hadi Rugezi. Na kuhusu barabara ni kwamba mkandarasi kweli, na bahati nzuri ni mkandarasi mzao ambaye amefanya kazi nzuri, ameshaleta maombi ya malipo yake ya fedha, hati za malipo, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunafahamu na tunafanya jitihada tumlipe ili aweze kuendelea na kazi na kukamilisha hiyo kazi ambayo ameshaianza.